Wamesusa. Mmoja wapo mtoto yule aliopotea kwenye zizi la wenzake ambao wanakula la Azam, wale wachezaji, kuna baadhi yale ya wachezaji ambao wenye kujipambua kwamba mpira ni ushindani na mpira lazima ukubali. Kuna kushindwa na kupata. Sasa wale ambao walikubali kwamba tumeshashindwa, kwamba waliamua kuja kuvalishwa medali. Ila kuna wale ambao naweza nikasema hii ni mitoto ya Mudi iliyokunywa bendera ya watoto wa Mudi, iliamua kususa eti inasusa. Sasa kuna msemo Mpemba anakwambia ukisusa wenzako utwara. Sasa kuna wale wenzao wamechukua medali na sasa huyu mtoto mtukutu ambaye amepotea zizi, nani wanamuita Feitoto huyu.
Feisal Salum.
Yani mtoto yule ni sijui anakunywaga mkongafu na wanzuki au kuna pombe moja inaitwa Rubisa. Mimi nahisi mtoto yule anakunywaga pombe ile.
Na kwa nini mlimzomea bwana?
Sisi tunamzomea kutokana na ule ushangiliaji ule mtoto si kalisi kwa nani? Huu hivi, huu ushangiliaji gani huu? Kwa sababu ukiangalia,
Aliwafanyia hivyo baada ya nyinyi kumzomea.
ngoja. Hii mechi ya kufanya hivi sio mechi ya kwanza ujue. Kwenye mechi ambayo tumecheza Benjamin Mkapa kwenye ligi ambayo alichukua pointi 3. Sawa
Aliwadufua ile.
Si niseme alitudufua, si niseme alitupiga ile. Kwa sababu alitufanyia hivi, afu katufanyia hivi. Yaani kwamba alitufanyia, unajua hivi maana ya hivi? Kwamba fungeni mdomo, kaeni kimya, afu akatufanyia hivi kwamba samahani. Alafu kwenye mechi ambayo ya juzi ile ya piga ni kupiga zile penalti zile. Baada ya kupata ile penalti yeye, unaona ya akatufanyia hivi. Safari hajafanya hivi. Ina maana akatufanyia hivi moja kwa moja tufunge mdomo kwamba anakwenda lakini tunasema huyu mdomo wake anatufanyia hivi, huyu ni mbea, na si kwa sababu siku zote mdomo ndio ufanya umbea utoke. Sasa huyu tunakwenda kumziba na umbea wake, na kweli yes katufanyia hivi, sisi tukachukua tukafanya hivi, afu tukachukua kufuli tukafunga. Kwa hiyo tumwambie Feitoto kususa sio ndio mafanikio, bali kinachotakiwa umpongeze yule alofanya achukue kombe la Golden Leaf. Nitakuwa mpongeze na ujifunze kutoka kwake, ama fanyeje fanyeje mpaka ametunyoa. Lakini unavyosusa inaleta maana gani? Alafu Feitoto huyu huyu ndo sisi tumemkuza aonekane kama Fernandes, lakini mtoto huyu kwa sababu nidhamu yake ni mbovu ndio maana nasusa. Sasa tumwambie hivi, tukutane msimu ujao, kama taendelea bora yuko vile vile, bwana, niitwe Bobby mimi. Naweza nikasema huu ndo msimu wake wa mwisho.
Lakini mimi nataka kujua hapa MZEE wa UTOPOLO, kwa nini Young Africans kama mna hasira fulani hivi na Feitoto?
Feitoto ni mtu kabisa ambaye unaona kabisa kwanza alichotutendea sisi Yanga. Unajua unavyoondoka katika klabu basi toka kukiwa roho imekunjuka, hata wale mashabiki unavotoka hata wenyewe wanaweza kukupigia makofi, kwa sababu mpira una adabu mbaya. Unaweza ukatoka huku umeperform vizuri ukaenda upande wa pili mpira ukafa. Alafu hao hao ambao ulitoka mwisho wa siku akakurudisha. Namtolea mfano kama Haruna Niyonzima, alitoka Yanga akaenda kwa watoto wa Mudi, alivyoenda kwa watoto wa Mudi akarudi tena Yanga. Uongo? Unakumbuka mpaka baadhi ya mashabiki wasio upembua mpira kwamba mpira wa sasa hivi ni biashara, wengi jezi ya Niyonzima waliichoma moto. Uongo? Lakini sisi tuliojua kabisa mpira ni biashara, mtu anakwenda kule anafeli, mwisho wa siku anarudi huku huku, tukasema huu ni mpira ni biashara, mwacheni aende, akifeli kule atarudi huku huku. Mwisho wa siku Niyonzima kurudi mpaka amekuja kustaafu, tumemwaga kwa heshima na adabu. Uongo? Amekuja mchezaji huyu alikuwa anaitwa mtoto tukutu, mtoto tundu, Bernard Morrison aka mpanda mpira. Uongo? Ametoka Yanga kwa kejeli, ameenda kule mpaka kule kana kuna vibwezo kana vitoa kule kwamba sisi tuna wetu, sisi tuna wetu, mpaka tukaenda mahakama moja ya inayosuluhisha mpira hadhi ya wachezaji inaitwa Kasi.
Mpaka mkaenda kasi.
Kesi imegalagala kule, lakini mimi rais wote Tanzania huwaga na chukulia yale ambayo yanaendelea, nikilala nyumbani na yapembua hivi swala hili nimekaa kiundani undani kweli au nikamchezo mchezo kwenye masuala ya mpira. Mimi sikuchukua, nikasema huyu baadaye atakuja kurudi Yanga. Mwisho wa siku ile kesi imeunguruma mpaka watu wengi wakasema shughuli ya Bernard Morrison dhidi ya Yanga imeishia hapa, kwa atacheza ataenda kustafia kwa watoto wa Mudi, biashara. Mwisho wa siku sasa katoka msimu ulipokuja kwanza tunaona katoka kwa watoto wa Mudi huyu huyu Bernard Morrison karudi tena Yanga. Bwana, kuna mtu kamzomea Bernard Morrison? Hakuna. Kwa hiyo inatakiwa unapotoka lakini sasa Feisal huyu ametoka Yanga akaa na mambo ya fedhuli na kejeli ndani yake. Alipokwenda kule kwa Azam aka wafunga madisho wale, anakwambia eti Yanga tulikuwa tunamlisha sukari. Jamani, haya mambo ambayo unaona Feisal alikuwa na yazushi, unaona kabisa huu ni uchakubanga chakubanga na uhuni. Ule mtoto ni mtoto mdogo, lakini ule uhuni sijui ameutoa wapi.
Kimeuma sana mpaka leo.
Sisi huwezi kusema tunakulisha sukari mpaka baadhi ya wachezaji wakawa na poza kusema Feisal kwa huku Yanga tunavyokula good time, tunajinafasi, tunakaa Town, majengo ya Town kule hanzi za Unasema majumba yamekaa kama Pentagon House ya Marekani yenye jengo lenye hadhi ya nyota 5. Unasema unalishwa sukari wa mtoto, mbona muongo hivi? Mpaka Fiston Kalala Mayele akasema huyu mtoto ni muongo hii jamani, sukari itoke wapi wewe Feisal wewe jamani? Kwa nini usiende tu kacheze mpira? Umesema una sema mimi nilichokigundua mimi yule mtoto bado na mapenzi na Yanga. Sema kwenda kule kuna mtu amemrubuni ama kafata pesa. Na kingine Feisal huyu hana mapenzi na Azamu, ila Feisal alikuwa na malengo ya kwenda upande wa pili kwa watoto wa Mudi. Si unaelewana?
Ndio maana mkamwekea ngumu sasa.
Sasa Feisal alitaka kwenda kwa watoto wa Mudi, ile walitaka apige ile kitu kinaitwa buba ile, kwamba anakwenda kwa Azamu, alafu mwisho wa siku na Azamu hawa hawa wanampeleka kwa mkopo kwa watoto wa Mudi. Yaani unapomzungumzia Azamu, yani na wale watoto wa Mudi ni shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, pipa na mfuniko wale. Kwa na sisi janja janja hile tukaishtukia, na ndio maana kutoka Yanga kwenda Azamu ilikuwa ni ngumu. Lakini kama Feisal kweli angekuwa na malengo kabisa kwenda Yanga nani Azamu, si tungemwacha, kwa sababu wanasema mtu anapotaka kwenda mwacha aende. Lakini tulivyoona hawa anataka kutupiga buba na Feisal bado ana mkataba na Yanga, na uwezi amini mpaka sasa hivi Feisal bado ana mkataba na Yanga. Kwa sababu wakati anatoka JKU alikula kandarasi karibu ya miaka 8. Unataka kuniambia toka ametoka JKU kuja Yanga hivi kashamaliza miaka 8 yule? Kwa sababu amekubali vile kupiga kandarasi la muda mrefu, alishajua kabisa mimi hapa Yanga nimefika na sitokwenda kokote, na kama nitaenda kokote aiza Yanga waniuze kwenye mechi za nje, au hata kama kuna timu iko hapa basi waenda wakaongee wakaorganize na uongozi wa Yanga. Sasa wengi kama hasa watoto wa Mudi walikuwa wanamtaka Feitoto. Sasa walikuwa kiuchungulia ule mkataba wenye kipengele kifungunywi, wakawa wanaogopa kuja pale. Na ndio maana wakatumia sasa kwenda viwambazani, kwenda kwa Azamu. Azamu ajifanye kama anamtaka Feitoto, akienda kwa Feitoto baada ya hapo wanampiga buba, anaenda kwa watoto wa Mudi, na sisi janja janja ile tukashtuka. Na ndio maana mpaka sasa hivi Feitoto uwezi amini, mpaka sasa hivi Feitoto anayemtaka Feitoto lazima aje organize na Yanga, sio Azam. Sijui tunaelewana sijui. Yaani Feitoto kama ni kustafia mpira atastafia pale pale Azamu, haendi kokote. Na ndio maana juzi juzi kwamba watoto mna kwamba anamtaka Feitoto. Eh bwana, yule haendi kwa watoto wa Mudi na haendi hata timu yenyewe ya nje, lazima ije organize na uongozi wa Yanga.
Kwa nini hamtaki aende kwa wapinzani wenu, watani wenu?
Nimekwambia bado na mkataba, na ndio maana ukisikiliza kipindi kile ile zongo linaendelea ile, Yanga wakasema sisi huwa tumbembeleze mchezaji. Sisi tunachoangalia mkataba unasemaje. Kama na sheria ziko wazi, iwe kasi, kafu, TFF wenyewe, sheria ziko wazi shehe. Inasema klabu yoyote atakayemtaka mchezaji kama bado yupo ndani ya mkataba, basi mchezaji huyu nani, klabu hiyo ambayo inamtaka mchezaji huyu haiwezi kuorganize na mchezaji moja kwa moja na utakuwa unakiuka sheria ya mpira miguu. Kinachotakiwa kama kweli unamtaka mchezaji, nenda kaorganize na uongozi ambao yupo ndani ya mkataba huo. Mkikubaliana, klabu hiyo itakuruhusu mchukue mchezaji. Lakini watoto wa Mudi walikuwa wanaogopa kuja kwa organize na uongozi wa Yanga, aidha wavunje mkataba au waununue mkataba. Sasa kununua mkataba au kuvunja mkataba pesa ndefu, na maana watoto wa Mudi walikuwa wanaogopa kuja kwenye mkataba. Na ndio maana tulivyoona bado, ndio maana ukaona hata ile timbuli timbuli ile mpaka unaangalia unaona mpaka mama kaamua kuingilia kati, na sisi tule tuliwapa Azamu kutokana na heshima ya mama. Unaona? Sasa kwa sababu ameamua kuchagua wewe mwenyewe kwenda kwa watoto wale Azam wake wafunga madishi, wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Tunasema stafia Azamu na atacheza Azamu mpaka anakwenda kustafu, aendi popote. Klabu yoyote inomtaka Feisal lazima ije organize na uongozi wa Yanga.